Za Excel. Sasa hapa nifundishe function moja inaitwa RANDBETWEEN. Hii RANDBETWEEN ni function namna gani? Hii RANDBETWEEN ukishaelewa utaelewa, utajua namna gani itaweza kukusaidia. Hii RANDBETWEEN kwa mfano tuchukulie mfano kwa walimu, hii RANDBETWEEN inaweza kukusaidia kupika marks za wanafunzi, yani kukadiria marks. Kwa mfano unaweza ukaamua wanafunzi wangu hao waniweke kwenye marks ambazo zitakaa kwenye makadirio katika. Kwa mfano labda ikitokea marks wanafunzi wamefeli sana kwenye mtihani, sasa unafanya unataka ufanye standardization, kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba wanafunzi wangu nimefanyia standardization lakini wasionekane wamefaulu sana wala wasionekane wamefeli sana kulingana na nature ya mtihani waliokuwa wamepewa au nini. Kwa hiyo kwenye ualimu hiyo tunavyo vitu kama tunafanya standardization of test score. Kwa hiyo Excel inaweza kusaidia kufanya standardization of test score. Sasa function inaitwa ni RANDBETWEEN, ambapo RANDBETWEEN hiyo unaitumiaje? Tuone syntax yake. Syntax ndio RANDBETWEEN kama ilivyoandika. Utasema sawa sawa. Ukisema sawa sawa utaandika neno RANDBETWEEN kama linavyoonekana hapo, na mara nyingi ukiandika tu itakuletea suggestion uchague. Baada ya kuandika RANDBETWEEN itakuonyesha hapa kitu suggestion inakwambia bottom and top. Bottom maana yake ni nini? Ni ile minimum score ambayo unataka wanafunzi wako wawe nayo, na top maana yake ni highest score ambayo unataka kuwa nayo. Kwa mfano mimi naweza kuamua labda minimum iwe 30, alafu maximum iwe 80. Maana yake test score zangu zitacheza kwenye range hiyo hapo ilipo. Kwa hiyo baadaye utaona hapa imempa 40. Ukija ukidrag kwa wengine wote, utaona italeta max zinacheza humo kwenye hiyo range ya 30 mpaka 80 kama unavyoona hapa. Na mara nyingi haina baadhi kwa sababu wenyewe ukidrag inampa mtu yoyote yule. Kwa maana yake atakayebahatika amepata max kama hiyo unavyoona. Lakini cha msingi limitation ya hii kwamba unaweza kumpa mtu ambaye hastahili max. Kwa hiyo hii kama mwalimu unaitumia inakupasa hata uipitie upya, hata upitie wanafunzi uone unafanya nini. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like na comment. Vile vile unaweza kwa nani? Kwenye hii function unaweza ukaweka na if function. Kwa mfano labda kama una marks zako nyingine za wanafunzi walizopata, wewe utasema kwamba ikiwa mtu fulani unachanganya na if function. Hebu tuone kuna tutorial nyingine namna gani unaweza kumix na if function ili iweze kufanya kazi vizuri.